Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wa thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wa du'ai fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Hadirin, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla. Leo ni siku ya Ijumaa, ni miongoni mwa siku ambazo tumezichagua ya kuwa tutakuwa tukikutana hapa na kufanya dua za majmuu. Dua za majmuu ni zile dua za pamoja kama hivi, na dua za pamoja zina miza yake. Ni tofauti na mtu akae peke yake kisha aombe dua. Dua za pamoja zina siri yake, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha safara ahadukum falyuwaddi ikhwanahu almuslimin, mmoja wenu anapotaka kusafiri basi awaage ndugu zake Waislamu. Fa inna Allaha ja'ilu fi du'aihim baraka, hakika Mwenyezi Mungu atajaalia katika dua yao baraka. Kwa nini Mwenyezi Mungu anajaalia baraka kwenye dua? Kwa sababu ni dua inayoombwa na watu wengi. Huwezi ukajua ni mdomo gani utakaoitikia amin ambao utakuwa una kabuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua hizi za pamoja si dua za kudharau. Allah asipojibu kupitia mdomo wako, atajibu kupitia mdomo wa mtu mwingine. Hivi vinywa vinatofautiana ba. Kuna vinywa vyenye kabuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yawezekana kabisa kinywa chako wewe kikawa hakina kabuli, lakini kinywa cha mtu mwingine kikawa na kabuli. Lakini pia lazima tuelewe ya kwamba Ijumaa ni miongoni mwa siku tukufu sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza. Kwanza ndio siku ambayo Allah alimuumba baba yetu Adam, na ndio siku ambayo alimpulizia roho, na ndiyo siku ambayo alimuingiza janna, na ndiyo siku ambayo alimtoa janna. Lakini siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kiyama kitakuja kusimama. Ni ajabu sana kwa mtu kuwa hana habari na siku kama hii ya leo. Ndiyo maana siku moja wakati wa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, aliwahi kwenda Yahudi kwa Umar, akamwambia, ewe Umar, hakika nyinyi Waislamu kwenye kitabu chenu kuna aya, lau mungejua aya hiyo ilishuka lini, hiyo siku ambayo aya hii imeshuka mungeifanya kuwa ni siku kuu. Umar ibn al-Khattabi akamuuliza, ni aya gani hiyo? Yule Yahudi akajibu kwa kusema, Mwenyezi Mungu amekuambieni nyinyi Waislamu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Nyinyi Waislamu, Allah alikuambieni leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia ya kwamba Uislamu ndio dini yenu. Umar ibn al-Khattab akamwambia yule Yahudi kwamba aya hii sisi tunajua ilishuka lini, na hata ile sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko tunaijua. Aya hii ilishuka siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika viwanja vya Arafa, na hii Ijumaa ni sikukuu kwa Waislamu. Sasa ni ajabu wewe Muislamu, Ijumaa inaingia inamalizika, inaingia tena inamalizika, hakuna lolote ulilofanya linaloonyesha kwamba kwako wewe Ijumaa ni sikukuu. Na sikukuu kwa Muislamu ni ile siku ambayo imepita kwake yeye, hajamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikukuu kwa Muislamu ni ile siku ambayo imepita kwake yeye, amemuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuabudu kwa kuomba dua ni kuabudu kukubwa huko, kwa sababu adduau mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Ndiyo maana kwa wiki Ijumaa pia tukaichagua kwamba ni siku ambayo tutakusanyika hapa kwa ajili ya kufanya dhikrullah, kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, kwa kufanya hivyo tunapata thawabu, lakini pili, Allah anatatua shida zetu, kwa sababu alisema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Lakini jambo la kujivunia ndugu zangu, siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu amejaalia kuna saa moja, saa ambayo wewe ukiipata hiyo saa na ikakukuta unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu maombi yako hayarejeshi, lazima dua yako ipokelewe. Yani hilo lisaa likikukuta wewe wamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jua kwamba dua yako moja kwa moja ni makbul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saa hii ndio inaitwa saatul ijaba, ni saa ya majibu. Kwa mafundisho ya Mtume wanawazuoni wamefuatilia wakasema saa yenyewe inapatikana yaumul jumaa baada salati al-asri wa qabla ghurubi shams. Inapatikana siku ya Ijumaa baada ya salati al-asri na kabla ya jua kuzama. Hivi sasa sisi tuko katika kipindi cha baada salati al-asri na jua halijazama. Basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie na kutuwafikisha kuweza kulidiriki hilo sala majibu siku ya leo. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Kwa kawaida katika kituo chetu hiki tuna dua za kawaida ambazo tunazifanya kila wiki. Kwa wiki ilikuwa ni mara tatu, lakini kwa sasa imeongezwa Alhamisi. Na si kwamba imeongezwa, bali huko nyuma ilikuwepo Alhamisi. Siku ya Alhamisi ilikuwa ni rasmi kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki, kwa sababu katika maisha haya pia riziki ina umuhimu wake. Cha kwanza kwa umuhimu ni afya. Ndiyo maana Mtume akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afya, pindi mnapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu basi muombeni afya. Lakini katika hadithi nyingine Mtume akasema, ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nas, kuna neema mbili ambazo watu wengi wamenyimwa. Mtume akasema as-sihhatu wal faragh, wengi wamenyimwa neema ya afya na wengi wamenyimwa neema ya fursa. Kwa hiyo cha kwanza ni afya, lakini inayofuatia ni riziki. Riziki ni kitu muhimu sana. Yaani unaweza ukahisi unyonge katika maisha kama Allah atakufanyia uzito katika riziki, lakini utahisi unaishi maisha ya faraja ikiwa Allah atakufanyia wasaa katika riziki. Riziki ni kitu muhimu sana. Ndiyo maana Alhamisi imeongezwa kwa ajili ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutufungulia katika riziki. Na neno riziki ni neno pana. Tunapozungumza riziki, kuna riziki ya mali, pesa. Lakini tunaposema riziki, kuna riziki ya watoto, kuna riziki ya ndoa, kuna riziki ya kazi. Ni neno ambalo limekusanya maana pana. Sasa alimuradi ni wewe kujua siku ya Alhamisi unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala riziki gani. Na siku ya Alhamisi tumekuagizeni, munapokuja hapa mje na ubani. Huo ubani utafanyiwa khawasi maalum na utapewa maelekezo maalum nini cha kufanya kupitia ubani huo. Haitokuwa ni fusho la kawaida, isipokuwa litakuwa ni fusho ambalo limekutana na viraa, visomo mbalimbali. Itakuwa ni fusho ambalo linakwenda kukufungua wewe, itakuwa ni fusho ambalo linakwenda kutia nuru katika mwili wako na kurejesha mvuto. Kwa hiyo yaumul khamis unakuja na ubani wa aina yoyote kwa ajili ya khawasi ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua ya riziki. Kwa hiyo jana tuliifanya dua hiyo, tulimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allahu ya Razzaq urzuqna rizqal khair. E Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mwenye kugawa riziki, turuzuku riziki yenye kheri. Manake unaweza ukaruzukiwa riziki lakini ikawa haina kheri. Ndiyo maana jana tulimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allahu ya Razzaqu urzuqna rizqal khair. Tena tukamwambia urzuqna minal azwaji wal aulad, tupe riziki ya watoto na wake. Kwa yule ambaye ana shida ya mtoto jana aliomba mtoto, mwenye shida ya mke aliomba mke, mwenye shida ya mume aliomba mume. Tena tukamwambia Allah urzuqna minasharqi urzuqna minal gharbi, tunakuomba uturuzuku riziki kutoka mashariki na riziki kutoka magharibi. Na tukasema in kana shaitanu yamnauna, ikiwa shaitani ndiye anayetuzuilia riziki zetu, faqtuluhu fala yabqa, tunakuomba umuangamize, tunakuomba umuue asibakie. Wa in kana suharau yamnauna, na ikiwa wachawi ndio wanazuia riziki zetu, abtilu bima saharu, tunakuomba ubatilishe ule uchawi walioufanya. Kwa hiyo katika riziki wapo mashaitani wanaozuia riziki, wapo wanaangamizwa siku ya Alhamisi. Lakini wapo wachawi ambao wanafanya uchawi wao kwa ajili ya kufunga riziki za watu. Siku ya Alhamisi Ndio siku ambayo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala abatilishe uchawi wao. Lakini siku ya Ijumaa kama ya leo, na jana tulikuambieni mje na sukari. Sukari ni kitu kitamu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaalie ladha kwenye miili yetu, ajaalie ladha katika biashara zetu, ajaalie ladha katika kazi zetu, tuonekane sisi ni watamu, ni wenye kupendeza katika mujtamaa. Na ndio maana tukaagizana kuja na sukari, na mwisho kabisa tutaelekezana hiyo sukari utaifanya nini baada ya dua. Kwa yule mtu ambaye hajaja na sukari, basi ajiandae, wiki ijayo itakuwa ni fursa kwake yeye ya kuja na sukari. Siku ya Ijumaa kama ya leo ni siku ambayo tunasoma ile dua ya kum kum ya habibi kam tanam. Dua hii ni kwa ajili ya kuziamsha nyoyo zilizolala. Kama wewe una mchumba wako, moyo wake umelala, yani hana mpango wa kukuoa, imebakia ni ahadi zisizotekelezeka, moyo wake umelala, kupitia dua ya siku ya Ijumaa, dua ya kumkum ya habibi kamtanam, inakwenda kuamsha ule moyo wa mpenzi wako. Tena hapa unaweza ukamtaja kwa jina kabisa, maanake dua yenyewe inasema ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, ni ajabu kwa mwenye kupenda vipi walala. Kumkum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Sasa unaweza ukasema kum kum ya Muhammadun kamtanam, unamtaja jina. Kama anaitwa Salum unasema kabisa kum kum ya Salum kamtanam. Na kama anaitwa Suleiman, kum kum ya Suleiman kamtanam. Kama huwezi kutaja basi taja hivyo hivyo ya habibi, kwa sababu Allah anajua kipenzi chako wewe, mpenzi wako wewe ni nani. Ni kwa ajili ya kuamsha moyo ulilala. Una mchumba wako hataki kukuoa, siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo unaamsha moyo wake, unauamsha kwa mahaba, unauamsha kwa mawada. Au huenda wewe umekushaolewa lakini mumeo humuelewielewi, manake haeleweki yule mume wako, mbele hakuchezi, nyuma hakutikisiki, haeleweki eleweki. Ndiyo siku ambayo wewe watakiwa uweke nia ya kuamsha moyo wake kwa mahaba na mawada, ili katika ndoa yenu muishi raha mstarehe, muishi maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini kuna mwingine hana shida ya kumtuliza mume au mke, yeye ana shida ya kuamsha nyoyo za wateja wake kwenye biashara. Yeye ni mfanya biashara. Vile vile dua ya kumkum ya habibi inatumika katika biashara. Lakini mwingine anafanya kazi, awal mara, huko mwanzo bosi wake alikuwa yuampenda sana, mapenzi yalikuwa makubwa, anapendwa na bosi wake, anatangulizwa mbele, lakini ghafla mambo yamebadilika, hapendwi tena na bosi wake. Ndiyo siku ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua ya kumkum ya habibi, kuamsha moyo wa bosi wako kwa mahaba na mawada, mapenzi yarejee kama yalivyokuwa mwanzo. Hiyo ni siku ya Ijumaa, unakuja na sukari. Lakini siku ya Jumamosi kama ya kesho tuliandaa rasmi kwa ajili ya duau ibtali lisihri wa halli luqad, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi siku ya Jumamosi, dua kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi, dua kwa ajili ya kuwaangamiza mashaitani, dua kwa ajili ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Hii huwa inafanyika siku ya Jumamosi, na ni muhimu sana siku ya Jumamosi kuja na ile chumvi ya mawe. Hatuna fursa ya kuelezea umuhimu wa chumvi ya mawe katika kubatilisha uchawi, umuhimu wa chumvi ya mawe katika kuwafukuza mashaitani, umuhimu wa chumvi ya mawe katika kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Hatuna fursa ya kuelezea Lakini siku tukipata fursa tutaeleza kwa nini chumvi ya mawe siku ya Jumamosi. Lakini siku ya Jumapili kabla ya dua kubwa, maana yake dua kubwa kwa mwezi huwa tunafanya mara moja. Mathalan hivi sasa tunayo dua kubwa tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026, ndio tuna dua kubwa. Lakini Jumapili za kawaida watu huwa tunawaagiza waje na aina 7 za nafaka zinazootea juu, na hizi ni dua tiba. Watu wengine watashangaa kwa nini nasaha, kwa nini nafaka zina mchango gani kwenye dua? Hizi ni dua tiba. Na 7 ni witri anayoipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 7 ni witri ambayo Allah anaipenda. Ndio maana unaona aliumba mbingu 7, akatandika ardhi 7, siku za wiki akazifanya 7, na hata sisi tunapokwenda kumsujudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tunasujudu kwa viungo 7. Hata kule Maka wanapokwenda kutufu Al-Kaaba huwa wanatufu mara 7. Lakini wanapofanya ibada ya kwenda matiti, as-sa'yu baina Safa wal Marwa, wanaenda Safa wanarudi Marwa, wanafanya hiyo mara 7. Lakini pia wanapompiga shaitani maluni huwa wanampiga kwa mawe 7. Hata hizi bahari Allah Subhanahu wa Ta'ala amezigawanya zikawa 7, lakini mataifa vile vile yako 7. Kwa hiyo ni miongoni mwa idadi inayompendeza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana ameitumia kwenye uumbaji. Hata alipotoboa matundu yako we kwenye mwili, alitoboa akayafanya ni matundu 7. Watu wanajiuliza ni yapi hayo matundu? Una pua zako 2, una masikio yako mawili, una mdomo wako mmoja. Matundu mangapi hayo? Pua zako 2, masikio yako mawili na mdomo wako mmoja. Mangapi? La 6 na la 7. Watu wana hamu sana wasikie la 6 na la 7. Na mimi sisemi la 6 na la 7, utajua we mwenyewe. Utajua ukishakula unaenda wapi, ukishakunywa unafanya nini, utajua mwenyewe. Kwa hiyo kaitumia idadi ya 7 kwenye uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba ni idadi inayompendeza sana. Na sisi tunakuagiza wewe uje na aina ya nafaka 7. Uje na nafaka aina ngapi? Siku ya Jumapili. Sasa hii ni programu yetu kila wiki ya dua za kawaida tu zinafanyika. Kuna wengine huwa wanavizia ile dua kubwa ndio wanakuja, au mpaka watakaposikia kwamba kuna dawa za bure zinagawiwa ndio wanakuja. Usifanye hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pengine kuliko amali zote, ni ile ambayo inafanywa kwa kudumu japo kwa uchache. Ukiomba dua kwa kudumu, dua yako inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuomba dua unaonjaonja tu, mara unakuja mara huji, unakuwa ni mtu wa kuvizia. Ukisikia dawa za bure zinagawiwa ndio unakuja, ukisikia kuna dua kubwa ndio unakuja. Mtume kishatuambia amali inayopendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo mtu anaifanya kwa kudumu, hata kama ni kwa uchache. Yaani wewe unapata fursa ya kufanya kazi zako kuanzia asubuhi, lakini kuanzia majira ya saa 10 unakuwepo hapa, na tena sio kila siku, ni siku 4 kwa wiki. Yaani na maana unafanya tukio hili kwa uchache, lakini lifanye kwa kudumu ili liwe ni lenye kupendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mbele yetu tunayo pia dua kubwa ambayo tunataraji kuifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tarehe 24 ya mwezi wa 5, na leo tuko kwenye Mei Mosi, mwezi huu wa 5 tarehe 24 tutafanya dua, na itakuwa ni siku ya Jumapili.
Dua hiyo itafanyika hapa hapa kuanzia majira ya saa 1 asubuhi na dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Lakini dua hii inatanguliwa na operation kama kawaida. Na faida ya operation ni kurahisisha matatizo ulionayo, ili siku ya dua kubwa yaweze kuondoka biljumla am bilkullia. Kwa hiyo mtu anaweza akadharau operation, kumbe zina msaada katika dua kubwa ili matatizo yaweze kuondoka vizuri. Na operation yenyewe lazima uipate dawa maalum, na tumeanza kuigawa jana hiyo dawa. Ni muhimu sana hii dawa kuipata. Hii inaitwa ni dawa ya zinguo. Ni dawa ambayo ukiipata unatakiwa uiingize kwenye tabia mbili. Uiingize kwenye tabia ya udongo, lakini pia uiingize kwenye tabia ya hewa. Ni muhimu sana. Hili ni zinguo, zinguo ambalo mwanadamu anafanyiwa kwa kuwa linaendana na maumbile yake. Ndio maana tunasema elimu ya tiba yatakikana itanguliwe na maarifa. Si kama mtu anabunibuni tu, hapana. Kwa hiyo wewe mwanadamu unatakiwa uzinguliwe kwa maumbile ya tabia yako. Kwa hiyo lazima ukiipata dawa hii uiingize kwenye tabia inayoendana na maumbile yako wewe. Miongoni mwa maumbile ya mwanadamu ni udongo, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na udongo tumekuumbeni nyinyi binadamu, na katika huo udongo tutakurudisheni, na kwenye huo udongo tutakutoeni. Sisi tumeumbwa kutokana na Adam. Adam ameumbwa kutokana na nini? Kullukum min Adam. Mtume anasema nyote nyinyi mmeumbwa na Adam, wa Adam min turabi, na Adam ameumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo asili yetu sisi binadamu ni udongo. Kuna baadhi ya matatizo yanayosababishwa na uchawi, yanayosababishwa na mashaitani, yanayosababishwa na hasadi, hayawezi kuondoka kwenye mwili wako mpaka ufanyiwe zinguo. Na sio tu kila zinguo, zinguo liendane na tabia ya maumbile yako. Na hili ndilo zinguo ambalo tunakwenda kulifanya tarehe 24, Allah akitupa uhai tusemeni insha Allah. Sasa ukipewa dawa hii igawanye mara mbili. Nusu yake tia kwenye karatasi ya nailoni, funga vizuri, hata kama mvua inanyesha isiweze kuharibika. Weka kwenye kijimkebe hiki chenye kikopo chenye kijifuniko hivi. Nenda mahala popote, iwe ndani kwako, iwe ni uani kwako, iwe ni mahala ambapo wewe unapaamini, chimbia ile dawa, ifukie ardhini. Unaweza ukaiacha humo mpaka hata tarehe 23, ukaifukua tarehe 24 ukaja nayo hapa. Kwa mwenye kutaka kulaza wiki mbili, hubban wa karama, yuwaruhusiwa. Kwa mwenye kulaza wiki moja, sawa sawa. Lakini ile nusu nyingine ifunge vizuri, weka juu ya dari, na kama unaweza kuweka hata juu ya mti itabakia salama, weke juu ya mti, ikae juu. Haya ndiyo mazinguo ambayo tunayafanya, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, hitimisho lake, kilele chake itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2024, 26. Kwa kuna baadhi ya matatizo hayawezi kuondoka katika mwili wako mpaka utakapozinguliwa kupitia maumbile yanayoendana na mwili wako wewe. Tunaomba huyo mtoto anayeongea mama yake amtoe nje. Tunaomba huyo mtoto anayeongea mama yake amtoe nje. Hayupo?
Kama shida yako dawa, utarudi tumalize semina, utakuja kwenye dawa, lakini usituvuruge kwanza. Kama shida yako ni dawa hiyo ya bure ya kwenda kuzika, utarudi hapa tukimaliza semina, lakini usituvuruge kwanza. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu zinguo lenyewe ni khawasi liajili istikhdami arwahi aluluwiya wasufuliya, ni khawasi kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe fursa ya kuwatumikisha wale viumbe aliyowatawalisha kwenye anga za juu na anga za chini, minal janni salihin, miongoni mwa majini waliokuwa wema, wakadhalika almalaikatu almuwakkaluna bihadha dhikri alazim, na hivyo hivyo malaika waliowakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua yenyewe mushtaqu min la ilaha illa Allah subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ni dua ambayo imezalishwa kutoka kwenye dhikri aliyoisoma Nabiyullahi Yunus alayhi salam alipokuwa amemezwa na chewa, kamezwa na samaki. Alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sasa dhikri hii inao viumbe wema waliowakilishwa kuitumikia, miongoni mwa majini wema, lakini pia malaika wanaitumikia dhikri hii. Lakini pamoja na dhikri hii, ndani yake kuna dhikri aliyoileta Nabiyullahi Ayubu. Nyi wenyewe mwajua aliugua miaka 19, lakini siku aliposema rabbi anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, Mola wangu mimi nimefikwa na shida na wewe ni mrehemu wa warehemu, Allah alimponya pale pale. Pia kwenye dua hii inayoitwa Dua Dhinnun, dhikri hii ipo. Lakini pia kuna dhikri aliyoiomba Nabiyullahi Zakaria aliposema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ipo ndani. Lakini pia kuna maneno aliyoyapokea Nabiyullahi Adamu alayhi salam alipoukaribia ule mti aliokatazwa na Allah, rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Zote dhikri zipo. Tulisema kitabu hiki kimekombaini kurasa 25, inaitwa Duau Dhinnun. Zinguo la dua hii ndio linaambatana na wewe kupata dawa maalum uichimbie katika ardhi na ikae humo kwa muda wa siku kadhaa, lakini vile vile uingize kwenye tabia ya juu kwa ajili ya kuwatumikisha viumbe almuwakkaluna waliowakilishwa kwenye anga na wale waliowakilishwa ardhini. Na hii ndio tabia ya mwanadamu. Kwa leo tutaishia hapa, tutatoa fursa watu wagawiwe hiyo dawa, lakini iwe hukupata jana. Kama jana uliipata, leo usichukue. Hatuna utajiri wa kukupa dawa kwa kujirudia rudia. Kama uliipata jana, leo usichukue. Waachie ambao hawajafanya nini, wale ambao hawajapata. Na msichukuliane dawa. Dawa hachukuliwi mtu, unachukua wewe mwenyewe. Kila mtu ana mkono wake wa kushika dawa. Hata kama ni mume mwambie aje achukue, kama ni mwanao mwambie aje achukue, lakini usimchukulie dawa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.